Tunaona kumekuwepo na minong'ono mingi sana, lakini kabla sijafika mbali, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya maneno marefu sana kutokea katika mitandao ya kijamii ambako tunaona Team Zari kiongozwa na Zari wamekuwa wakimsema vibaya Tanasha na wakisema kwamba anatumia artificial thing ili kuonekana beautiful, lakini pia sio uzuri wake ambao ni asilia, bali ameongezea kwa sababu wanasema kwamba kabla hajaonana na Diamond alikuwa ni mwanamke ambaye ni mwembamba, lakini pia alikuwa hana shape kama alionayo sasa hivi. Lakini tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameweza kushare video ikimuonyesha akiwa katika mapozi mbalimbali, na tunaona katika mapozi hayo alikuwa katika swimming pool moja, na pia hii inaashiria ni jinsi gani ambavyo she's so beautiful, au sio? Na pia ni kama anamjibu Zari Kisomi. Sasa tunaona ameweza kupiga picha kadha wa kadha zikimuonyesha akiwa katika swimming pool pale Mombasa, lakini pia tunaona hii pengine ni kwamba anamjibu Zari kwamba hayo unayoyaongea hayana ukweli wowote kwa sababu yeye shape anayo, lakini pia wala hategemei labda pengine kumjibu au kuonyesha ni jinsi gani labda ni beautiful au labda kuprove chochote. Lakini pia tunaona pia hata Zari naye pia ameonyesha leo kwamba naye pia ana shape, au sio? Ana natural shape ambayo amezaliwa nayo. Lakini pia tunaona hii yote ni kuweza kuweka mambo clear, na tunaona Tanasha anataka kuweka mambo clear ili kuweza kumuonyesha Zari kwamba yeye wala hatumii vitu hivi kama plastic surgery au kwenda Uturuki kwenda kufanya vitu kama hivyo, bali anafanya vitu kutokana na jinsi ambavyo yeye anapenda. Sasa na kilichotokea ni kwamba Tanasha ameweza kuprove kwamba yeye she is so beautiful, lakini pia wala hajaongeza chochote. Na tunaona wengi wanasema kwamba labda kuna deni ambalo anadaiwa kuhusiana na issue nzima ya kwenda Uturuki, lakini pia kudaiwa milioni 16 za Kitanzania, sawa na laki 8 za Kenya ambazo anadaiwa na hiyo kampuni ambayo inasemekana kwamba iliweza kumkopesha kwa kuweza kumfanyia vitu fulani. Sasa tunaona Team Zari wamekuwa wakimshambulia sana Tanasha siku za karibuni, na pia wanasema kwamba yeye hawezi mziki wa kushindana na Zari kwa sababu she's still young, pia hana pesa na hana maisha ya kushindana na Zari. Lakini pia ukiachilia mbali kushindana, pia inasemekana kwamba hata Diamond, tunaona sasa hivi Diamond ni kama kafa kaoza tena kwa Zari, na pia tunaona amekuwa akiteremka kule bondeni South Africa kwenda kuchekiwa naye, lakini pia kwenda kucheki familia yake, lakini pia kuprovide pesa kwa ajili ya watoto, na kinachompeleka kule tu ni kwa ajili ya kuonyesha tu love kwa familia yake. Lakini kwa upande wa pili inaonyesha kabisa kwamba wanajaribu kufukua makaburi kwamba yeye alisema kwamba ataolewa, sasa kiko wapi? Tunaona Diamond ameshuka kule South Africa na pia kuweza kutoa pesa kwa watoto Tiffah pamoja na Nillan. Lakini sasa tunaona kwa upande wa Tanasha tunaona kidogo hali imekuwa ni dhaifu bin taban. Tunaambiwa na timu Zari kwamba amekosa hadi pesa, pesa hana. Lakini pia tunaona anasema kwamba hata kwenye apartment yake iko empty, lakini pia anashindwa ku afford maisha ya Mombasa. Tunaona walizindua pia habari nyingine kwamba Tanasha ametimuliwa kwenye nyumba yake pale Mombasa. Tunaambiwa kwamba kuna sponsor ame refuse to pay rent na ndio maana Tanasha kafukuzwa. Lakini tunaona mazingira ni yale yale tu, lakini ndio hivyo tena. Entertainment na burudani yake. Sasa yeye Tanasha Donna Oketch alichokifanya tu ni kuweza kuonyesha kwamba wala hana muda wa kuweza kumjibu Zari. Na pia tunaona shows zinazidi kumiminika, na pia tunaona kuna tetesi nyingine zinasema kwamba Tanasha yupo katika mahusiano na Omah Lay, ambapo tunaona kwa kipindi hiki tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha yuko karibu sana, yuko so close na Omah Lay, na pia inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo hizi tetesi zinazidi kupamba moto. Tunaambiwa kwamba Omah Lay atafika Kenya, lakini pia tunaona Diamondplatnumz tunaona yuko kule Gambia. Kwa hiyo tunaona show zinazidi kumiminika. Alikuwa kule Taveta na akaelekea pale Memphis Nairobi, lakini pia tunaona sasa hivi atoka katika jukwaa moja pale katika mji wa Mombasa, Mombasa Raha, katika hoteli fulani hivi. Kwa hiyo tunaona lifestyle sasa hivi ya Tanasha ni tofauti kabisa na kipindi cha nyuma. Tunaona anazidi kugrow na pia tunaona hata muonekano ni tofauti. Kitu kikubwa ambacho kiliweza kuwashtua wengi ni kuona ni jinsi gani Diamond aliweza kuwa impressed na shape ya Tanasha, na ndio maana tukaona aliomba hata kuwa katika video yake ya Naanzaje. Video hii ilikuwa dedicated kwa Tanasha, lakini for some circumstance, kwa mazingira fulani yaliyotokea, tukaona Diamond akaweza kuswitch maneno na kusema kwamba amemwimbia Wema Sepetu. Anakumbuka kipindi hicho alikuwa anashindwa kurekodi na vitu kama hivyo, na hata alikuwa anasahau kufanya kazi kutokana na mapenzi motomoto yeye na madam. Lakini sasa tunaona ni kama alifanya hivyo tu ili kuweza kuzima kiki na wala isionekane kwamba alikuwa anamhitaji Tanasha awe video vixen. Lakini ukiangalia video vixen iliyotumika katika video ya Naanzaje, Diamond alimtumia mzungu ambaye alikuwa anafanana na anaelekeana na Tanasha. Lakini ndio hivyo, uhalisia ndio upo, lakini yani mtu ambaye alikuwa anatakiwa acheze pale alikuwa ni Tanasha Donna Oketch, lakini kutokana na kutoelewana na Diamond, lakini pia kutokana na maneno mitandaoni kuwa mengi, kutokana pia na Zari pia anavyozungumza, Tanasha aliona kabisa huu ulikuwa ni mtego, na endapo angeingia tu basi angekuwa amenasa, kwa sababu tunaona adui zake bado wanamsaka na wanamsakama kwelikweli, na hii inaashiria kabisa kwamba amegundua mchezo unataka kuchezeka. Endapo angeweza kuingia kama au kuigiza kama video vixen kwa upande mmoja au upande mwingine, ni kama angekuwa amejishushia hadhi, na pia inaonekana kabisa pengine ingeweza kumibua Zari alikokuwa, kwa sababu tunaona hata Rolls Royce Cullinan 2021 Diamond alionunua, tunaona Zari aliweza kumpa hongera na kusema kwamba nashukuru kwa kuchagua rangi ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wale wawili wapo katika mahusiano. Lakini sasa tunaona wawili hawa Tanasha pamoja na Zari ni baby mamas ambao wanapewa uzito mkubwa sana katika familia ya WCB, lakini pia tunaona hata Mama Dangote na waheshimu sana, na pia ndio damu ya Diamond ilipo. Nazungumzia Naseeb Junior, Tiffah pamoja na Nillan, ambapo tunaona Mama Dangote anawaheshimu sana hawa wanawake, tofauti na Hamisa Mobetto. Kidogo kidogo tunaambiwa kwamba yuko pembeni kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na Mama Dangote, na pia tunaambiwa kwamba hata mtoto wake Dylan sio damu ya Simba. Kwa hiyo tunaona Tanasha anapewa uzito mkubwa sana kwa sababu yuko na Naseeb Junior. Naseeb Junior ndiye mtoto ambaye anampa heshima Tanasha kule Usafini. Kwa hiyo wewe drop comment yako niambie, kati ya Tanasha pamoja na Zari ni nani ana shape kali kuliko mwenzake na ni nani ambaye ungependa awe na Simba. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.